Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo. Je, Mungu anapotajwa ni picha gani inayokuja katika fikra zako? Katika tamaduni nyingi, Mungu huwa anaonyeshwa akiwa amekasirika na ambaye ni lazima atolewe dhabihu ili atulizwe asije akawaangamiza wanadamu. Neno la Mungu linatuonyesha Mungu wetu ni Mungu wa aina gani. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 kifungu cha 16 na cha 17. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Tunaambiwa ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, na Bwana Mungu alipouumba ulimwengu, aliumba kila kitu kikiwa sawa, kila kitu kikiwa kizuri. Katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na wa pili, tunamuona Bwana Mungu akifanya kazi ya uumbaji, na kuna maneno ambayo yamerudiwa sana, na maneno hayo ni haya: Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Yaani maneno haya yamerudiwa sana. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Yaani Bwana Mungu aliviumba vitu vyote na akaona ni vyema. Alifanya kazi njema. Akaviumba vitu vyote, akawaumba wanyama, akawaumba ndege, na mwishowe akawaumba Adamu na Hawa. Na alipowaumba akawaweka katika bustani ya Edeni, bustani ambayo ilikuwa njema sana na yenye kuvutia sana. Adamu na Hawa wakawa katika bustani ya Edeni, na maisha yakawa kama vile watu huwa wanasema maisha ya raha mstarehe. Yaani wakawa na maisha ya kustarehe. Lakini walipokuwa wakiendelea na maisha katika bustani ya Edeni, kuna jambo ambalo lilifanyika na mambo yakabadilika. Maisha ya furaha yakabadilika na yakawa maisha ya huzuni. Adamu na Hawa walikula tunda walilokatazwa, wakamuasi Bwana Mungu na wakaanguka dhambini. Walipofanya hivyo, wakatenganishwa na Bwana Mungu, wakawa papo hapo wamekufa kifo cha kiroho. Jambo hilo lilipotendeka, kuna maneno ambayo Bwana Mungu aliwaambia. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 kifungu cha 13 hadi cha 19. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, Ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikasema usiyale. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michogoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana umavubi wewe, nawe mavubini utarudi. Dhambi iliyafanya maisha yageuke. Maisha ya starehe yakageuka na kuwa maisha ya uchungu, maisha ya dhiki. Kwa sababu ya dhambi, Shetani ambaye tumeonyeshwa kwa mfano wa nyoka akawa anamtesa mwanadamu. Dhambi ilileta shida, na hata leo tunaona athari ya dhambi. Tunapozaliwa, tunazaliwa katika dhambi. Na diposa Mfalme Daudi katika Zaburi 51 kifungu cha 5 akasema, tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kama Mfalme Daudi, tulizaliwa katika dhambi, na kwa kweli tunaiona athari ya dhambi. Ufisadi ndio huo. Mtu kwa sababu ya ubinafsi anamnyanyasa mwenzake, anamletea mateso, na maisha yanageuka na kuwa maisha ya dhiki. Katika habari utasikia mtu amemuua mwenzake na mtu mwingine ameiba mali ya mwenzake. Ulimwengu unaugua, una ugonjwa sugu, una donda dugu kwa sababu ya dhambi. Na dhambi mwishowe inaleta mauti. Kama kwaweza kupatikana mtu ambaye atakuondolea athari ya dhambi, unaweza kusema ya kwamba mtu huyo anakupenda sana. Lakini binadamu hana uwezo huo. Hakuna mtu ambaye ana uwezo huo. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu yeye ni mwenye uweza na ana uwezo wa kukuondolea hiyo athari ya dhambi. Na ninayo habari njema. Bwana Mungu ametuonyesha upendo wa ajabu. Tumelisoma neno katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 kifungu cha 16 na kusikia hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huo ndio ujumbe wa Biblia yote kwa ufupi. Tunapowaza kumhusu Bwana Mungu, huwa tunamuona akiwa Mungu mkuu, akiwa muumba wa vyote, akiwa mwenye uweza, akiwa mwenye haki. Huwa tunamuona akiwa mtakatifu na tena tunamuona akiwa hakimu. Hapa tunaonyeshwa picha yake akiwa Mungu mwenye upendo. Ni Mungu anayetupenda kwa upendo wa ajabu. Na sijui kama unajua ya kwamba Bwana Mungu ni upendo. Ukisoma neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 kifungu cha 16, utasikia ya kwamba Mungu ni upendo. Bwana Mungu anakupenda sana, na kwa sababu ya kukupenda alimtoa mwana wake pekee ili aje akuokoe, akuondolee athari ya dhambi. Na diposa Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi mlango wa 5 kifungu cha 8 anasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tugali wenye dhambi. Bwana Mungu anaupenda ulimwengu, anawapenda watu wote, anampenda kila mtu, awe ni mtu mzuri, awe ni mbaya, awe mwanamume, awe mwanamke, awe Myahudi, awe mtu wa mataifa, awe mzee, awe mtoto. Bwana Mungu anapenda kila mtu.
Na kwa sababu ya kutupenda sisi, alimtoa mwana wake, akatupa mwana wake wa pekee, akatupa zawadi ambayo ndiyo ya thamani sana kuliko zawadi zote. Akamtoa mwana wake ili atuondolee athari ya dhambi. Sijui kama unajua jina Yesu maana yake ni nini. Jina Yesu kwa lugha ya Kiebrania ni Yeshua, na Yeshua maana yake ni kuokoa. Yaani Bwana Yesu ni Mwokozi. Na diposa malaika alipomtokea Yusufu na akanena naye kumhusu Mariamu, alimwambia maneno haya: naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu ni Mwokozi. Alikuja ili atuletee wokovu, na hakuja ili kuletea kikundi fulani wokovu. Wokovu ni wa kila mtu. Alikuja ili kuuokoa ulimwengu wote. Wokovu ni wa kila mtu. Kunayo hadithi ya arusi iliyokuwa ya kufana sana. Katika kijiji fulani kulikuwa na arusi, na kabla ya arusi hiyo kufanywa, ujumbe ulikuwa umeenezwa ya kwamba kila mtu ambaye atahudhuria hiyo arusi atakula na atakunywa na hataulizwa alipe chochote. Siku ya arusi ilifika na watu wakaja kwa wingi, wanawake na wanaume, wazee na watoto, wakubwa kwa wadogo, watu wakaja na wakaja kwa wingi. Arusi iliendelea na wakati ukafika wa kula na kunywa. Chakula kikaletwa na vinywaji vikaletwa, na huku watu wakiwa wanatubuizwa, wakala na wakanywa, wakafurahia sana. Watu walipokula na wakawa wameshiba, na pia wakawa wamekunywa na wameridhika, chakula kilichobaki kilikuwa kingi mno, na tena hata vinywaji vilikuwa vimebaki. Kuona hivyo, watu wakaruhusiwa kubeba chakula na hata kubeba vinywaji, na watu walibeba. Katika kijiji hicho palikuwa na mtu mmoja ambaye hakuhudhuria arusi. Alipowaona watu huku wakiwa wamebeba chakula na wamebeba vinywaji, na vile alikuwa na njaa na alikuwa na kiu, akawauliza,
He, kwani chakula hicho chote mmetoa wapi? Na ninaona hata mnabeba vinywaji, hata hizo mmetoa wapi?
Watu wakamjibu wakamwambia ya kwamba walikuwa wamehudhuria arusi na wamekula, wameshiba, wamekunywa, wametosheka na hata wamebeba. Mtu kusikia hivyo akawaambia,
Kwa sababu nyinyi mmekula na mmekunywa, basi nipeni na mimi nikule na nikunywe.
Watu wakamjibu wakamwambia hataonja kitu, kwa sababu chakula kilikuwa kingi na vinywaji vilikuwa vingi, na kile mtu alistahili kufanya ili aweze kupata chakula na vinywaji ni kuhudhuria arusi. Basi kwa sababu huyo mtu hakuhudhuria, watu wakakataa kumpa vitu vyao. Mtu akaendelea kuumia njaa huku akisema,
Na nilisikia ya kwamba mtu akihudhuria hiyo harusi atakula na atakunywa. Sasa mimi ninaumia wakati watu wengine wamekula wameshiba, lakini sitawalaumu. Mimi ndiye mwenye kulaumiwa kwa sababu sikuhudhuria.
Chakula kilikuwa kingi na kilikuwa cha watu wote, lakini kwa sababu mtu huyo hakuhudhuria, hakula hata hakunywa. Nao wokovu ni wa watu wote. Kile ambacho unastahili kufanya ni kumwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, na utaokolewa. Wokovu utaupata bure. Utaupata bure, lakini si kitu bure. Dhamani yake Bwana Yesu ameilipa. Wakati ulimwengu ulikuwa umeathiriwa vibaya sana na dhambi, Bwana Mungu aliupenda na akamtoa mwana wake pekee ili kila mtu amwaminie aokolewe. Huu ni upendo mkuu, upendo wa ajabu. Muamini Bwana Yesu na hakika utaupata wokovu, utaondolewa adhari ya dhambi. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.